Pasina shaka nikisema kiuno bila mfupa utakuwa unakumbuka, kwa wewe ambaye kidogo ni mkongwe kutoka kabisa mwanzoni mwa miaka 2000. Hapa nazungumzia mwanadada RAY C maarufu yo kabisa ambaye ametamba sana miaka hiyo ya mwanzoni mwa 2000. Hapa nikizungumzia watoto 2005 kwenda juu, 2004 pengine unaweza usimjue sana huyu, lakini sisi wa kizazi cha miaka ya nyuma nyuma kidogo tutakuwa tunafahamu fika kuhusiana na RAY C. Jina lake halisi anaitwa Rehema Chalamila. Sasa bwana amekuwa kwa muda mrefu akiwa kimya na alisepa kabisa Tanzania. Katikati hapo alikutana na mambo kadhaa kadhaa, changamoto ya maisha na nini, lakini baadaye akaamua kusepa zake Tanzania na akaenda zake huko ughaibuni kwenye nchi za Ulaya huko. Kwa sehemu kubwa amekuwa huko akionekana Ufaransa na nini, fresh kabisa, akaamua kutulia zake huko. Sasa bwana, taarifa njema nilionayo ni kwamba RAY C ni mjamzito na za ndani kabisa inasemekana huenda tayari ameshajifungua. Umeona kwa sababu katuwekea hii video, lakini watu wa karibu tuliodosa dodosa wanasema RAY C bwana ameshajifungua. Kwa hiyo hii video ameweka tu, lakini ukweli ni kwamba pengine tayari ameshapata mtoto, ingawa hajaweka wazi ni wa kike au wa kiume, lakini pia huenda ni fununu tu. Lakini yeye bwana ameweka tu picha akiwa mjamzito hapa, video pia kaiambatanisha hii unayoiona hapa, ambapo wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi, akaweka mikono ya kushukuru na alama ya upendo, kopa hilo la upendo. Sasa bwana, katika posti ambayo imeweka RAY C hapo, bwana kwanza amebadilika, sio RAY C yule ambaye tulikuwa tumemzoea, amenenepa, ameng'aa, kwa sababu kipindi hapa cha katikati alipopitia changamoto alibadilika sana, muonekano wake ulikuwa tofauti, lakini baada ya kwenda Ulaya huko miaka zaidi ya 5 sasa amebadilika kabisa, amekuwa tofauti. Na nikisoma comments hapa ziko nyingi sana, namuona Kajala anasema jamani, hongera sana babe. Rosalie akaja kusema congrats my love, so excited for you, Mungu akutangulie. Kaja kumjibu hapo thank you love. Huyu ni Rosalie ambaye alimpongeza hapo. Shilole akasema woyo mashallah sister. Barnaba Classic kaeka hapo alama ya upendo, lakini pia Lina Africa kaeka congratulations my sister. Namuona Lava Lava pia kaweka pongezi. Mwasiti Katarina Karatu kaweka pongezi, hongera sana dada. Namuona Batuli pia akasema hongera. Pret anasema pia wakati wa Mungu ni wakati sahihi, hongera Mungu kumbuka na WEMA Sepetu pia. Huyu hapa shabiki naye akaja akasema bwana Mungu tunaomba umkumbuke na WEMA Sepetu pia, tunatamani kuona na yeye siku moja anapata mtoto. Umeona Kwa hiyo watu wamekuja hapo kumpa pongezi, lakini pia wamekumbuka na WEMA Sepetu bwana. Mwingine anasema mashallah, hongera sana sana. Mwingine anasema hongera my ninja, Mungu azidi kukubariki, Yesu azidi kukulinda, angalia Mungu alivyo mkubwa, usikate tamaa. Mwingine anasema wow, hongera sana. Haya bwana. Mwingine anasema da jamani, wape connection basi na wenzio, Lady Jaydee na WEMA Sepetu jamani, na wenyewe tunatamani wapate mtoto. Watu nakuja kusema kwa kweli jamani. Mwingine anasema yani umewaza kama mimi. Mwingine da kweli kabisa, Mungu awasaidie. Mwingine da Mungu awasaidie pia WEMA Sepetu naye aweze kupata mtoto. Mwingine anasema soon Wema atapata naye mtoto kwa uwezo wa Mungu. Mtu anakuja anajibu amen, amen sana. Mwingine anasema hongera sana mama, nimetoka kusikiliza nyimbo zako, yaani da kiukweli hatari sana, unajua. Haya, mwingine anasema hongera sana dada. Mwingine anasema Rehema we jamani, hongera sana. Mwingine anasema WEMA Sepetu tunasubiri please. Haya, mwingine anasema hongera sana. Mwingine anasema hongera. Haya, watu wengi wamekuja hapo wameweka hongera sana sana sana. Mwingine anasema usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu, Mungu aendelee kuwabariki wote wanaosubiri. Haya, mwingine anasema da kweli wakati wa Mungu ni sahihi, role model. Mwingine anasema hongera sana. Haya, huyu hapa anasema da naamini pia WEMA Sepetu naye wakati wake utafika. Karima Story anasema hongera sana dada. Mwingine anasema kweli usikate tamaa jamani. Hey, hata miaka 40 mtu anaweza akabeba ujauzito. Mwingine anasema na imani Wema naye ipo siku Mungu atamuona, hongera Rehema. Mwingine anasema hakika Mungu ni mkuu sana, na furahi kuona umefanikiwa hili jambo na kupenda. Hongera sana Rehema Chalamila, wakati wa Mungu ni wakati sahihi siku zote. Safi kabisa. Kwa hiyo watu wengi wameonekana kumwombea mwanadada huyu WEMA Sepetu, na yeye bwana sema da kama Ray C naye ameweza Barikiwa mtoto baada ya miaka mingi, basi Mwenyezi Mungu pia atamkumbuka na Wema Sepetu. Kwa hiyo umeona namna gani Wema Sepetu watu wengi mashabiki wanamtakia mema kwa kiasi gani huyu mwanadada. Kweli huyu Miss Tanzania mwaka 2006 huyu wanamuita last born wa taifa. Nyota yake ni kubwa jamani, tuache masiara. Nafikiri umeona posti na musu Ray C, lakini nimekusomea hapa maoni ya wengi wengi wanamwombea Wema Sepetu naye bwana siku moja aweze kubarikiwa mtoto. Mmoja tu ndo alisema na Lady Jaydee pia, kwa sababu naye pia hajapata kubarikiwa mtoto. So unaweza ukajionea mwenyewe ni kwa namna gani watu wanamtakia mema sana Wema Sepetu kupitia post ya Ray C, lakini wamekuja hapo kumuombea na yeye Wema Sepetu siku moja aweze kubarikiwa. Naamini Mungu bwana yeye ndiye panga wa yote na wakati wake ndio sahihi zaidi. Sisi wanadamu tunaweza tukapanga hili, yeye akapanga lile. Hawa wanaweza wakaomba hili akaleta lile. Kikubwa kuendelea kumuomba na kuendelea kumsifu. Nasema one day yes. Bwana, subscribe hapo, hakikisha unakaa karibu na Msasa Online kwa ajili ya kupata story nyingi zaidi saa 24. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, tupo Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter.